Anasema kuna skilimu nje hapo. Askilimu turekebishe. Bana, kama ilivyo kawaida ndugu zanguni, kwanza cha kwanza mimi nipende kuwashukuru kwa wote kuwa hapa kwa sababu tangu tulivyoanza mmekuwa mkijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusapoti hii foundation pamoja na huu mchezo, kwa sababu wote tunafahamu ni mchezo wa kusaidia vijana ambao wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wenu leo pamoja na siku ambazo zilizopita kwa wale wote ambao walikuwepo. Nafikiri lengo la mchezo wa mwaka huu ni kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto ambao wako kwenye kituo cha mafunzo kiko maeneo ya Upanga,
Urekebishaji tu wa tabia.
urekebishaji wa tabia ambao inawezekana kutokana na umri wao mdogo walifanya makosa ambayo yanawagharimu mpaka sasa. Kwa hiyo hatupendi baadaye waje wakifanikiwa kurudi uraiani basi wakakutana na vitu ambavyo vitawarudisha tena katika mazingira ambayo wako sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia, tuwawekee mkono wetu ili kesho na kesho kutwa watakaporudi mtaani basi waweze kuona kwamba kuna watu wanawasapoti na wakawa na maisha kama ambayo tuko nayo sisi. So lengo la mchezo wa mwaka huu ni hilo, pamoja na burudani kama ilivyokuwa kawaida kwamba burudani inapatikana na wachezaji wengi watakuwepo, na wengine nimeona kuna wachezaji kutoka Ulaya, sijui yale naona ananibania bania, hataki kunionyesha list ya wachezaji wake, lakini nimeona kuna wachezaji wengi wanakuja na wengine ambao kila mtu atakuwa na furaha kuweza kuwaona. Kwa hiyo karibuni jamani, na naomba kama ilivyo ada mkatusapoti, mkawaoneshe watu kwamba itakuwa ni siku ya furaha, na pia watakapokuwa kiwanjani basi kwa namna moja au nyingine wataweza kuwasaidia watoto wale ambao katika mafunzo ya kurekebisha tabia kama anavyosema Ali katika kituo cha Upanga. Asanteni sana.
Hujawaeleza kikosi chako.
Bado. Ali ameficha cha kwake mpaka leo. Kwa hiyo tuna siku karibuni ngapi tatu hapa kwa ajili ya kuweka hiyo mambo. Sasa nataka akiweka na mimi naweka. Awe wa kwanza yeye kuweka na mimi naweka, kwa sababu listi langu mimi ninaweka liko vizuri sana kuliko hata la kwake, lakini analificha ficha, anataka anajua kabisa kwamba nikianza kuweka anaweza kwenda akaenda kukurupua watu wengine ambao hawajakuwepo huko, akaja kutengeneza mipango. Kwa hiyo akiweka kwanza, refa nani mwaka huu?
Bwana, mimi najua.
Refa nani? Mwaka uliopita umeenda wamemshika refa mkono kabla ya mechi bana, wamemvuta, wameingia naye kwenye chumba gani sijui, mechi ikawa ngumu. Ndio ilikuwa Iringa kule. Ameenda kuifanya mechi ngumu kweli kweli, akapata draw. Njoo hapa uongee.
Sema jamani. Wanaona wataharibu content. Mimi nawaelewa. Oya. Asanteni sana kwa kuja kwanza. La pili, ningependa kuwashukuru kwa kuwa na sisi siku zote, japokuwa kwamba tunapowaita na nyinyi pia kuna kitu mnapata. Ni kitu cha msingi sana. Hii ni Samakiba Foundation. Nadhani safari yetu imeanza muda mrefu sana. Tunashukuru support kutoka kwa watu, wadhamini wetu, wapenzi wa burudani, mpira na mziki vile vile kuja kuchangia, kwa sababu ujaji wao ni kuja kuchangia na kuangalia burudani vile vile. Tumekuwa tukisaidia watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Tulishajihusisha na mashule, kusaidia walemavu, kusaidia watu wasiojiweza wengine, kurekebisha vitu vingi sana. Lakini this time tumeona tuingie katika upande wa ulinzi na usalama. Upande wa ulinzi na usalama kwa sababu tunaelewa nini maana ya ulinzi na usalama. Ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania yetu iko na amani mpaka sasa hivi. Ni kutokana sisi tayari individual, kila mtu analinda amani. Kwa hivyo kama alivyosema Samatta, ni kijana ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana. Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia, haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa Samatta, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Mama Samia, Anaweza akawa Manara, yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo. Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi nao naye anacheza nje. Semeni tu ule ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno. Mwingi wanasemaga kuna ile neno kwa sababu mtu mzima afanyaje?
Mtu mzima uzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.
Huyu ananipiga mimi mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Tafuta mpira upande.
Uzee wa Simba sio kijana.
Sio ujana wa fisi. Hata akiwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa kijana.
Kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
Watu wake marefu.
Sisi tuna watu. Mzee mpira alisemaje?
Sisi tuna
Tuna watu. Mimi nataka nikuonyeshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu kwa nje hapo. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Kina nani Mpole sijui nani.
umemleta Mpole.
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa. Wache marefa wachezeshe mpira wao.
Marefa mara mwisho wewe Samatta ndio uliweza kunini. Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa muongee na yule nani akawapeni penalti. Akawapeni offside mbili, magoli ya offside mawili mkashinda. Sisi penalti zetu zilikuwa za halali kwa sababu walikuwa wakishika.
Dogo wako anakucheka wewe.
Nothing much.
Wewe ndio ulihusika wewe. Tulirini na marefa.
Yeah, la pili ningependa kuzungumzia kwamba hii ni burudani. Na jezi za Samakiba zinafanywa kwa ustadi mkubwa sana. Nadhani uliziona, alizitambulisha hapa Bugatti. Kwa hivyo zitapatikana pia uwanjani. Unaponunua unakuwa umechangia pia, lakini vile vile inapendeza ukiwa tutambuane kwamba wewe ni wa Samatta ama wa Alikiba, tujue tuko wangapi, tuwapige kiidadi na tuwapige kimagoli.
Labda tuwaulize hao wenyewe hapa. Wanaweza wakawepo hapo.
Hawasemi, wataharibu content.
Ananyosha mikono hapo. Hamna hata timu Samatta hapo jamani.
Timu Samatta na imani wapo. Kwani tunafikiri wakubali, si bado tunajua mtu anayekubali kimya kimya ile ndio anayekubali kiukweli.
Hamna hata mkono mmoja tu.
Na mimi naona kama tuishie hapa.
Lakini ngojeni, hivi ngojeni, nyinyi waandishi baadaye msinipe tabu. Ali na Mbwana wote wamegoma kutaja vikosi vyao, na utamaduni wetu wa kila mwaka lazima tutaje wachezaji hasa wale muhimu kwa kila upande, ili hiyo ndio content. Kwa hiyo kama mratibu Ali hapo huwezi kuondoka bila kunitajia wachezaji wako, hawa wapate content na Mbwana ataje baadhi ya wachezaji wake, sababu hiyo ndio content Baadhi, sio wote.
Bye. Bye.
Unaweza ukataja. Sasa sio unamtaja Abdu tu, sio unamtaja Abdu peke yake, taja
Ha? Hauwezi kutaja silaha sasa, silaha huwezi kuzitaja au vitu vingine.
kwa Abdu sio silaha. Si alijuzi alikosa goli ile na goalkeeper akaukaika.
Abdu Kiazi alinidhalilisha sana.
Wewe tutajie wachezaji wako watatu.
Abdu alinidhalilisha. Mimi sitakutajia nakutajia wachezaji ambao hatari yani. Sitakutajia wachezaji, sina kwanza, sina wachezaji viazi. Hilo hapa. Ila kama ilivyo ada, mwanzo ulimtambulisha Samatta. Akataja akawa wa kwanza. Sheikh karibu sana. Anza. Anza kubwabwaja. Toa asili yako.
Mchezaji Samatta yupo, si wote mnamfahamu.
Alikiba yupo.
Sasa wanaona sababu gani kutaja?
Siri ya kambi.
Yaani hata kutaja wachezaji jamani, nyinyi mshasikia mpira wapi huko? Mechi inaenda kucheza wachezaji wanafanywa siri.
Nilikuwa na wachezaji wangu msimu wa mwaka wa tatu. Mimi nina uhakika mpaka dakika ya mwisho mchezaji huyu ni wa kwangu. Akaenda kucheza kwa Ali.
Jamani, subiri.
Hivi alikuwa nani vile Morrison eh?
Morrison sasa huyu kajisemea. Morrison kafanya mazoezi na sisi, mechi kaenda kucheza na hawa. Wewe fikiria. Na wewe hapo ndio ulimpeleka huku. Nakumbuka hiyo huyu alimpeleka kwa Samatta. Sasa unaona sasa. Zote fitna. Leo unajisema.
Mimi sitaji mchezaji mwingine.
Kashataja mmoja Samatta.
Samatta yupo. Samatta yupo.
Alikiba yupo pia.
Kwa hamna mwingine.
Lakini wachezaji wako usitoe.
Wengine waseme, wewe sema wewe mwaga mboga, mimi namwaga mchele.
Usitoe majina.
Jamani hizi hawa watu kweli.
Tutaanza kuwatoa polepole kuanzia kesho, kwa sababu joto linapanda lile. Tutaanza kuwatambulisha polepole.
Mmeelewa content hiyo? Hiyo content muhimu kwamba tutaendelea ku hype. Hii mechi juzi niliwaambia hauwezi kila kitu ukamwaga leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kupitia social media tatu zote pamoja na Samakiba tutaanza kupost sasa timu Kiba wachezaji ambao watakwenda, timu Samatta wachezaji ambao watakwenda, makocha mmejiandaa na makocha.
Au tuwaache iwe surprise waje kuwaona.
Surprise.
Tutawatajia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Hata ili wapate kidogo kidogo. Makocha uliandaa kocha?
Kocha ndo mchezaji.
Enzi.
Kocha ndo mchezaji.
Kocha ana. Taja kocha wako hapa.
Sio kocha sina. Sasa wewe taja na mimi nitaje. Shida iko wapi?
Ewa hizi timu akaunti yani mpaka makocha wako siri.
Kocha na wachezaji sawa sawa.
Haya ndugu zangu wanahabari, basi mimi nadhani tuwaite watu wa Ncard. Kwanza kuna watu wa nini certificate? Certificate. Yes, kuna certificate maalum kwa ajili ya Bwana Ali pamoja na Alikiba, na zinatolewa hizi certificate. Angalau tu
Aje kuongea kidogo.
aje kidogo na yeye aseme kwa sababu gani. Njoo hapa brother, utuambie kwa nini umeamua kuwatuza hawa.
Sawa sawa. Habari zenu jamani. Mimi naitwa Walter Mia, natokea taasisi ya Mwanangu Development Tanzania. Ni mwanaharakati ambaye nashughulikia afya za watoto na watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana hizi mechi na nikaa naona ni namna gani wanatoa mchango wao mkubwa kwenye jamii, na mimi kama taasisi nikafikiria wanagusa mtoto wangu kwa namna moja au nyingine na mtoto wa Mtanzania. Kwa hiyo kwa kuwaendeleza kuwapa motisha na moyo wa kuendelea kufanya hichi kitu, nikaona na taasisi yangu tuwaandalie certificate za kuwashukuru kwa jambo wanalolifanya kwa nchi yao na watu wao wa Tanzania na watoto, na pia tumewaletea zawadi kidogo ambayo tunazitengeneza sisi wenyewe na watoto wetu ambao tunao huku kituoni, ambao ni kahawa na asali, ambazo ni vitu viwili, kahawa na asali. Hiyo asali ni tofauti, hiyo sio ambayo mmeizoea. Ehe. Hii asali huwa inavunwa mara moja tu kwa mwaka na ina nyuki wanaokula maua ya porini yale, na ndio maana ina rangi kidogo tofauti, inaitwa Royal Gel Honey, huwa haipatikani kwa wingi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo, ningeomba tu niwakabidhi kwao.
Shukran sana brother. Hiyo asali iko wapi asali? Basi ya mratibu hiyo. Kahawa inafaa.
Picha kidogo.
Basi haina shida. Shukrani sana.
Okay, karibu sana.
Thanks a lot. Sasa tuwaite watu wa Ncard watueleze kuhusu viingilio. Watu wa Ncard kwa? Mtu wa Ncard. Basi tueleze kuhusu viingilio na utaratibu.
Kaposti wanawake.
Kaposti wanawake jana, kikosi cha wanawake ambao watacheza katika mechi ya
Kikosi.
Kasha posti. Namuumizia huko huko, tunaanzia huko huko kwa wanawake. Kama ashatoa siri yake, bora postije wanawake.
Kama kuna mtu ni mfuatiliaji wa soka la wanawake, ukiangalia kile kikosi unajua kabisa kwamba Ali hana timu, ndio maana anaogopa kuposti. Kwisha.
Mimi nitaposti akina Lina kesho.
Swali lingine
Aha.
Mimi naitwa Hasbiri, anatokea HBTV.
na
Nina maswali mawili HBTV.
HB
Nina maswali mawili ambayo yote yanaenda kwa Alikiba na Samatta kwa pamoja. Tumekuwa tukiona mnaocheza nao ama vikosi vyenu vinakuwa na watu.
kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya professional ya Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hawa watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanakufuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana Hasbiri ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika huko pia?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Sijui umeelewa? Kwa wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swala la pili ambalo nitaka kuuliza linaenda kwa Samatta, umesema tajibu. Samatta, kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza hili ambalo tunakuwa nalo. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, hapo Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo. Lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo sasa atakujaje?
Sitopita.
Unaona nongwa.
This year msema napatikana au hapatikani?
Ah, this year hapatikani. Yes.
This year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyaje jamani?
Tupange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo. Kweli sisi tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta utupange Harmonize mimi nisipite.
Yes.
Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au bwana? Acha ujinga. Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine. Lingine.
Swali lingine bwana. Kuna maswali kama hamna basi au yapo?